Mtazamaji, kupitia Bonatv, niko maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Kongo, ambapo leo taarifa ziliweza kusambaa katika mitandao ya kijamii kwamba maeneo haya kuna ghorofa ambalo lilikuwa linafanya biashara tofauti tofauti na wafanya biashara tofauti tofauti walikuwa wamewekeza mali zao hapa, lakini ghorofa hilo limeweza kudondoka na lote limeweza kudondoka chini kabisa. Lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameweza kufika hapa, lakini pia kanda maalum ya Dar es Salaam kamanda wetu Mulilo naye pia ameweza kufika hapa. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Zungu naye pia ameweza kufika hapa kwa ajili ya kushirikiana na wafanyabiashara hawa kwa ajili ya kuweza kuokoa baadhi ya watu ambao wameweza kukutwa na kadhia hii. Lakini pia taratibu za uokoaji bado zinaendelea hapa, vikosi vya usalama viko hapa, lakini pia vikosi vya uokoaji pamoja na zimamoto nao pia wameweza kutia nanga hapa kwa ajili tu ya kuendelea na uokoaji. Endelea kusalia nasi tufahamu nini ambacho kinachoendelea. Lakini kila mtu ambaye ameweza kushuhudia tukio hili amekuwa akizungumza kwamba kuna utaratibu ambao ulikuwa unaendelea katika jengo hile, yani lilikuwa wanafanya marekebisho la jengo hilo ambalo limeweza kudondoka, na ndio maana limesababisha kadhia hii ya jengo kuweza kuporomoka. Kwa hiyo kwa taarifa zaidi na nini ambacho kinachoendelea, endelea kusalia nasi kupitia Bonatv kufahamu harakati zote za uokoaji ambazo zinazoendelea hapa Kariakoo, mtaa wa Kongo.
Usisimame katikati ya barabara, watu waweze kupita. Hakikisha unakaa pembeni, tulia kwa kutulia, kaa pembeni, watu waweze kufanya uokoaji. Magari ya uokoaji yanaingia muda si mrefu, hakikisha na kufika eneo la tukio, wape nafasi waweze kupita kwa ajili ya magari yaweze kuingia kwa ajili ya uokoaji. Shughuli za uokoaji zinaendelea.
Sasa ndio wanajeshi waje hapa chapu kwa haraka. Hakuna anabishana. Kila mtu aende nani, aende nani. Haipatiki kila mtu anabishana, aende huyu aende. Waleta wanajeshi hapa.
Usisimame katikati ya barabara, watu waweze kupita. Hakikisha unakaa pembeni, tulia kwa kutulia, kaa pembeni, watu waweze kufanya uokoaji. Magari ya uokoaji yanaingia muda si mrefu, hakikisha na kufika eneo la tukio, wape nafasi waweze kupita kwa ajili ya magari.
Sasa ndio wanajeshi waje hapa chapu kwa haraka.